Tutajitenga. Kile cha emergency.
Wewe wamekuwekea ruhusa jumuiya safari saa nimekuchomeka safari saa 3. Safari saa
Jikaze sasa kwenye kamera uachane.
Mimi napenda gari lenye vibe. Usisahau kuchukua sambusa zangu.
Naomba ruhusa, yani sio mizigo. Ah.
Mmetumia wote.
38.
30 na ngapi?
Mimi simame.
53.
Natafutia ubaya.
Na Na wewe lazima nitoe hivyo, maana bila hivyo ukai kwenye skrini.
Na kuwafanya endelee kuwa pamoja na umoja kama watoto wako ndani ya kanisa letu la hapa Mongola Ndege. Wajalie waweze kutumia ujana wao vizuri kwa ajili ya kusifu na kutukuza wewe daima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Unajua sasa kuja nani eh? Kauli mbiu.
Tumsifu Yesu Kristu. Hongera, amependeza.
Asante.
Basi tunawatakia kila la heri na mashangilio mema ya Mtakatifu Valentine. Sawa eh? Yeye aliye balozi wa upendo basi awajalie upendo wa kimungu, sawa eh? Sio wa kibinadamu, wa kimungu. Mwende salama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo mapendo
Tumaini letu daima.
Daima kwa vitendo. Mapendo. Akamkazia macho. Akampenda. Akamwomba namba ya simu eh. Kristo. Mlezi wa vijana anaitwa nani? Mtakatifu nani? Don Bosco. Ana kauli mbiu yake moja inasema imba, ruka, cheza ila.
Mtikise jirani yako mwambie tunaimba. Alafu mshike hivi. Mshike hivi hapo mwambie tunacheza. Alafu tucheze sana. Haya, kila la heri. Na huyu hapa
Mapendo. Nawatakia safari njema.
Haya, safari njema.
Mapendo vijana, hatimaye tarehe imewadia na siku yenyewe tulikuwa tunaisubiria kwa hamu ndio hii hapa, tarehe 14 mwezi wa 12, Picnic in Valentine Day. Na hapa tupo katika viwanja vya Mtakatifu Clara wa Asizi Mongola Ndege. Safari inaanzia hapa kwenda Sunrise Beach Resort. Hii ni safari yetu kama vijana kuenjoy, kufurahi ndani ya Kristo. Tuwe nasi wote pamoja katika safari hii tutakayoanzia hapa Mongola Ndege. Misoso TV itarusha matangazo hayo moja kwa moja hata pale tutakapofika eneo la tukio Sunrise Beach Resort. Uongozi wa VIWAWA parokia umeandaa matukio mbalimbali ya vijana kuweza kufurahi. Kutakuwa na kuogelea, kutakuwa na mashindano mbalimbali, lakini pia kutakuwa na zawadi na tuzo mbalimbali kwa vijana. Usikose kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtangazaji wako ni Joseph Asenga pamoja na mrusha matangazo ama director wa kipindi hiki Ruben Francis. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Chao.
Hatimaye tumefika katika safari yetu Sunrise Beach Resort, na hapa vijana kama unapowaona wanaanza kushuka moja kwa moja kutoka katika gari na kuanza kuja katika eneo la tukio. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho juu ya tukio hili. Ongea chochote. Nataka nikusikie tu kwenye chochote tu. Ngoja washuke wote hapa. Hivi tuna wote hapa. Hizo vikorokoro vimaliza na mtu Eric ushapona eh? Ushapona.
Niambia siku ya leo na kwa mzima.
Naweza kuwapa ile taarifa ya jana. Mwenyekiti Mapendo. Tuambie, vijana wameshafika hapa. Mapendo.
Daima.
Niambie, unaitwa nani?
Naitwa Veronica Julius.
Unaelezaje kuhusu safari hii?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu tuliliandaa hili jambo muda mrefu, hatimaye siku imefika, tuna enjoy kama vijana.
Ni mara yako ngapi kuja kwenye picnic ambayo inaandaliwa na vijana?
Tunamshukuru Mungu. Event ya vijana ni mara ya kwanza.
Kwa hiyo na hata kufika Sunrise ni mara ya kwanza.
Hapana. We umri ni mara ya kwanza? Hapana, zaidi ya mara ya kwanza.
Unahisi leo labda ni kitu gani unatarajia kukiona cha utofauti ama kitakachokufanya uenjoy zaidi?
Actually tutaenjoy kwa sababu tuko vijana tofauti tofauti na tumekuja kuenjoy, tutafurahi pamoja, tutakula pamoja, tutafurahi.
Unajua kuogelea?
Kuogelea muhimu na swimming course nimebeba.
Mimi sijui, kwa hiyo unajitolea kunifundisha?
La, mapendo daima, kwa nitakufundisha.
Jamani, wana Misoso TV, nimeshapata hapa mtu wa kunifundisha, trainer wa kuogelea. Kwa hiyo nipo vizuri. Tuwe nasi wote. Asante sana.
Asante.
Haya.
Sie zimesha.
Mapendo, Naam, hapa ndipo na kundi la warembo na wenyewe wameweza kuja katika pikniki hii. Tuwasikie ni kitu gani ambacho wamejiandaa. Mapendo,
Daima.
unaitwa nani na kwa nini umekuja hapa?
Naitwa Jennifer John, nimekuja hapa kuenjoy pamoja na vijana wenzetu, nimekuja kufurahi leo siku ya Valentine Day.
Ni pikniki yako ya ngapi kuja?
Ni picnic yangu ya kwanza.
Tutarajie nini ama unatamani kupata kitu gani hapa?
Natamani kuenjoy zaidi ya siku zote yani.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuogelea?
Yeah, najua.
Kwa hiyo tutakuona ukipiga mbizi kwa maana sasa. Asante, karibu sana.
Asante.
Kidoti.
Astaghfirullah.
Rudie tena, rudie iseme isikike.
Abe.
Isikike kule, iseme ile asante.
Astaghfirullah.
Maana yake ndo nini?
Waislamu wana tafsiri yao. Mimi nina akali nime nani tu nimechukua.
Nasikia unaitwa Kidoti. Kwa nini Kidoti?
Nadhani Kidoti nilianza kuitwa tokea niko shule. Tokea pre-form 1. Kwa hiyo yani ikawa ndo nickname yangu kabisa mazima mpaka leo. Hata hivyo ukiniona mwenyewe unaweza kuniita Kidoti hata kama unijui jina langu, kiona tu chenyewe kimeshine hapo usoni fresh unaniita.
Tutarajie kitu gani ama labda unatamani nini ukipate ndani ya picnic hii? Maana najua wewe ni mwenyeji na hii sio yako ya kwanza.
Hapa ni burudani.
Unajua kuogelea?
Sijui lakini lazima tu nitadumbukia kwenye maji.
Unahisi nani hapo ukiambiwa uchague nafasi ya mtu kukufundisha kuogelea utamchagua nani? Au jinsia tofauti na yako?
Yaani jinsia tofauti au jinsia
Jinsia tofauti eh.
hapa jinsia tofauti, wanaume wapo wachache cha kwanza, cha wanawake tumewazidi.
Sasa mchague huyo ambaye atakayekufundisha kuogelea.
Labda Misoso TV.
Anaweza huyo?
Ah, huyu mbona hadi maji marefu hadi ya kule kuna mchanga kule.
Sasa hebu mwambie Misoso TV asikie.
Jamani, mimi Misoso TV nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi hapa nimekuja, lakini siwezi kuogelea, siwezi kufanya chochote, nipo kama bata. Naomba tu unifundishe hata angalau na mimi ni enjoy 20,000 yangu isiende bure.
Asante sana.
Asante.
Natumai amelipokea.
Na natumaini atalitendea kazi.
Mapendo, mapendo sana. Leo tuko hapa Sunrise Beach, vijana wote. Vijana tumekuja kusherehekea upendo wetu. Sio kila siku tunasema mapendo mapendo, afu hatuna upendo. Karibuni muenjoy.
Anapiga naye. Anapiga naye.
Nyie wapiga picha nyie. Nyie huko. Miti yao.
Mapendo vijana, hatimaye ile siku yetu pendwa ya Picnic in Valentine Day imefika, na hapa tuna ripoti moja kwa moja kutoka katika fukwe za Sunrise Beach Resort Kigamboni, na kama unavyoona bahari imependeza kabisa, mawimbi yanaonekana, vijana tuko tayari kukichafua. Tunakichafua ndani ya bahari, tunachafua kuliko samaki, na tunaenda kumalizia kwenye swimming pool. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho tukuweze kukuoneshea matukio mbalimbali ya vijana ambayo yatakayoendelea ama kufanyika ndani ya fukwe hizi za Sunrise Beach Resort. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naam, hapa basi moja kwa moja tunaenda kuzungumza na baadhi ya vijana kuweza kujua mawili matatu kutoka kwao. Kama unavyoona wako baadhi wanaendelea kucheza beach soccer, lakini pia wako wengine wanaendelea kupata picha za matukio mbalimbali kama kumbukumbu yao. Na moja kwa moja hapa tunamuona wa kwanza ambaye yupo karibu nasi, Miss Kidoti, aweze kutuelezea pia baada ya kuona bahari utayari wake upoje.
Kwanza mimi hapa nasikia raha, yani nasikia upepo, yani kila kona.
Maana upepo kama huu kule kwetu kule bwana. Si unajua kipindi cha joto, kwa ukija kuenjoy siku moja moja kama hivi upepo, unabadilishana mawazo na watu mbalimbali, basi burudani.
Labda nikuulize swali la kiuchokozi. Mfano ukaambiwa uchague mwanaume wa kukuoa katika vijana ambao wamekuja hapa picnic wa kanisani kwetu, utamchagua nani na kwa nini?
Yaani huo ni mfano.
Yaani sasa ndo dunia, yani ndo dunia, ndo sisi wale wote ambao tumekuja picnic ndo umchague pale.
Mwenyekiti.
Kwa nini mwenyekiti?
Ana hekima, ana busara, mpole, mstaarabu. Kwa yani kila yani nadhani ni ndoto ya kila mwanamke kutaka aolewe na mwenyekiti. Kwa upande wangu mimi lakini.
Mwenyekiti msaidizi, mwenyekiti mkuu?
Mkuu.
Jina lake nani?
Dalton Gaudens Mkana.
Haya, Dalton, salamu zimekufikia, mke huyu hapa. Jiandae. Basi moja kwa moja twende tukaone vijana wengine ambao pia wapo wanapata burudani mbalimbali katika fukwe hizi za Sunrise Beach Resort. Tunaona watu wengi wanapenda kupata picha picha nini, eh? Ngoja tuyafuate mawimbi, tuyafuate mawimbi. Tukiwa na Misoso TV hapa tunaona moja kwa moja vijana wanapiga picha hapa, tunao baadhi na tunaona pia hapa kijana mwenzetu ambaye pia tunasema ni photographer, naye anayo machache ya kuweza kuzungumza nasi, tumsikie mawili matatu kutoka kwake. Ni aje bro?
Poa kama kama.
Fresh kabisa. Unaitwa nani? Labda tungependa kufahamu.
Kwa majina naitwa Boy Picha Kali.
Boy Picha Kali, ni mmoja unafanya shughuli za picha hapa kwenye fukwe za Sunrise.
Yeah, sio picha tu, hadi mambo ya movie nini muziki ni kazi zangu hivi.
Vijana wamekuja, hao ni vijana ni kutoka parokia ya Mtakatifu Clara Mongo la Ndege, maeneo ya Ukonga kule. Naona unawafotoa, si ndio?
Wanapata picha kali hapa, wanapata picha kali sana hapa. Mapozi naelekeza picha nzuri. Ngoja wakiposti utaona tu.
Ni changamoto gani labda wamekupatia kwenye mapozi pozi? Unajua wadada hawa.
Ah, wanaweza. Wanaweza eh.
Ukiambiwa bwana uchague mmoja hapa photogenic mmoja hapa kuondoka naye, labda ukawa unapiga naye kazi kwenye matangazo, kwenye nini, utamchagua nani?
Nisiwe mnafiki, wote wanaweza.
Sasa umepata nafasi ya kuchagua mmoja.
Mmoja. Mbona nichonganisha brother?
Wameridhia wote, wamekubali. Alafu uzuri umeona wote tatu nyeupe, alafu kuna black beauty pale. Wewe unachagua yupi?
Naondoka na dada yangu hapa. Hamisa Mobetto.
Ah, Hamisa njoo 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 Hamisa, umepata nafasi ya kuchaguliwa. Tuambie Hamisa, ni kitu gani cha kipekee ambacho umemuonesha photographer wetu hapa mpaka hadi amekuchagua wewe?
Yeye ndo aseme ni kitu gani cha kipekee nimemuonyesha mpaka amenichagua. Maana ameniambia mwenyewe mpozi nifanye, akanipiga picha na picha anapiga kweli ni nzuri, very quality.
Unaambiaje sasa vijana wengine waje wapate huduma hii kwa kijana mwenzetu kama hivi kumpa support?
Waje wamuungishe kijana mwenzetu, wampe support. Vijana ni mapendo, mapendo ni kwa kila mtu, sio kwa vijana wa Katoliki peke yao.
Asante sana, endelea kuenjoy.
Asante sana.
Labda tuendelee kuongea photographer Bwai. Je, labda katika kazi zako ambazo unakuwa unafanya hapa za picha, ni changamoto gani ambazo labda unakutana nazo kama kijana ambaye unajitafutia riziki katika maeneo haya ama katika fani hii ya picha?
Changamoto zipo kubwa sana brother, maana kuna maslay queen wanakuja hapa wana majibu shiti kinoma, yaani unakuta mtu ana iPhone 13 anataka shindana na kamera milioni 4. Unamwambia picha, anamwambia ah, picha ambaye yani picha kawaida, bora hata nipige na simu yangu. Wakati kuna matajiri wanakujaga na iPhone 17 hapa wanapiga picha kutumia kamera. Kina Mondi ni mastaa lakini wanapiga picha kutumia kamera. Ndio hivyo, changamoto ziko nyingi, wengine wana majibu shiti kinoma.
Labda na bei zako labda ni bei gani ambazo unakuwa unawapiga picha?
Picha za kawaida soft copy napiga naweka kwenye simu manake ya kawaida buku 2, lakini ya kuediting naanza package kuanzia picha 10 ambayo kila picha moja 5,000. Kama namba ya simu ipo, akihitaji kunibook ni kama kawaida. Nipo Kigamboni, nazunguka sehemu tofauti tofauti.
Na labda sana kijana akitaka kukupata, labda mawasiliano na akaunti zako labda za mitandao ya kijamii.
Akaunti yangu na ipo, lakini sio official kwa ajili ya photographer.
Ila tu kwa mawasiliano, sasa akitaka kukupata na kupateje?
Labda nitaje namba ya simu.
Sawa, unaweza tukaitaja.
Okay, sawa. Ukitaka kunipata yani kwa namba 0765 40 50 14.
Sawa. Ni mafanikio gani ambayo unajivunia kama kijana, kwa sababu tunajua Tumeambiwa tujiajiri kutafuta fursa mbalimbali. Unajivunia kusema bwana, kupitia kazi yangu hii ya photographer imenitoa sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Imenitoa mbali brother, lakini kuna baadhi vitu vingine ni siri yangu. Umesikia? Kwa hiyo siwezi nikwambia, lakini imenitoa mbali. Yaani najua imenitoa mbali, ndio maana mpaka sasa hivi naendelea nayo. Na ukiangalia kuna baadhi ya wasanii wakubwa nishafanya nao kazi kwenye shoot music video.
Ushauri gani sasa unawapa vijana ambao labda wanaona kuna fursa fulani zipo lakini hawazizingatii wala hawajitoi kwenye fursa hizo?
Yaani ushauri ambao na hapa wajitume, yani afu asidharau kazi.
Sasa
Kazi nyingine za kusababisha ikakupa kazi nyingine. Kama mimi nilipotoka sikutarajia kama atakuja kuwa photographer. Nimeasa sana brother. Kwa mpaka kufika kwenye photographer nimepambana sana.
mimi nikushukuru sana boy kwa muda wako na nikutakia kazi njema. Tuko pamoja kwa sababu pia bado wapo vijana wengi hapo, naamini tutaendelea kuwavutia waje kwako hapa.
Poa poa. Okay, poa poa.
Asante sana. Naam, kama ulivyoweza kusikia tumekutana pia na kijana mwenzetu, kama tunavyosema mapendo ni daima. Tumeweza kumpa hapa shavu kijana mwenzetu Bwax photographer aweze pia kuweza kujielezea kuanzia fani yake, changamoto na mafanikio yake, lakini pia ameweza kutoa huduma kwa vijana wenzetu ambao wameweza kuja katika fuko hizi na wameweza kuelezea huduma yake jinsi ilivyo nzuri. Kwa hiyo tutaendelea kupata matukio mbalimbali, usikose kuwa nasi, endelea kufuatilia Misoso TV kupitia YouTube channel yetu ya Misoso TV na kupitia platform nyinginezo zote za habari za Misoso TV. Usisahau kusubscribe ili kupata matukio kwa haraka zaidi na kuendelea kufurahia huduma yetu. Chao. Hapa tumekutana na baadhi ya mdada mwingine ambaye pia naye alikuwa yupo katika tunasema photoshoot, alikuwa anapiga picha hapa, aweze kutuambia machache majina yake na kwa nini ameweza kushiriki tour hii. Mapendo, tungependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani na unatokea parokia gani na jumuiya gani?
Daima. Kwa majina naitwa Elizabeth David, natokea Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Kalikuta. Nimependa leo kushiriki bichi hii kwa sababu naonaga mara nyingi vijana wakitoka kuna vibe fulani hivi linakuwepo, uinjilishaji. Kwa hiyo nikapenda na mimi leo niwepo nifurahie.
Huu ni mtoko wako wa kwanza vijana,
Ndiyo, ni wa kwanza.
unauonaje mpaka sasa hivi baada ya kufika hapa?
Kwa sasa naona mambo ni moto. Tangia tumekutana parokiani pale mpaka kufika hapa naona mambo ni moto.
Utarajie nini labda, ama unatamani upate kitu gani kutoka kwenye mtoko huu wa leo special?
Kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza natamani kuona ushirikiano, tupendane toka wakati tunaanza mpaka tunamaliza.
Ukipata nafasi ambayo labda umchague partner wako leo, nikimaanisha partner sasa umchague kijana wa kiume, na leo wewe ni mgeni katika vijana ambao umewaona wote kwa kiume, utamchagua kijana gani?
Hapo itakuwa ngumu kwa sababu wengine siwafahamu, ni mara yangu ya kwanza kuwaona.
Sasa hata kwa sura ambao unaonaga unaga, wewe elezea mkaka fulani ambaye yupo hivi hivi vile vile.
Wewe hapo.
Mimi hapa. Jamani, nimepata shavu. Kwa nini mimi?
Kwa kuwa na kuona mara kwa mara, kwa hiyo at least nakufahamu kidogo kuliko wengine kwa ambao nimewaona kwa mara ya kwanza.
Mimi nashukuru sana. Tumai basi kwa sababu umeshanichagua, nimeshapata partner. Kwa hiyo ni wengine mniache. Asante sana.
Asante.
Ungemrekodi mwingine. Wewe ikopo unamchorea nani?
Namchorea ba mtu aione huko. Hii nyie.
Malizia. Baba mtu unachorewa huku.
Iko pale chorea mwenyewe.
Mwanzo ulisema baba mtu. Sasa malizia wewe, baba mtu yupo hapa amekuja ama yupo huko huko?
Huyo kafariki.
Kafariki. Kwa hiyo yuko mbinguni ataona chini.
Yuko mbinguni
Hebu andika hapo jina, andika ujumbe ili akiwa huko mbinguni aone. Misoso, sogea karibu. Umeona eh? Umeona ujumbe unaandikwa. Jiulize, picnic hii umeandikiwa? Mwenzako kaandikiwa. Wewe je, umeandikiwa?
Naam, tuzungumze machache Witi.
Mimi siwezi kuzungumza daima.
Mapendo. Unaionaje safari hii ya leo ama mtoko huu wa leo wa picnic?
Mpaka sasa ni mzuri, vijana tuna enjoy. Ndio hicho tu tumepata pa kutokea.
Inasema inaenda picnic in Valentine Day. Who is your Valentine?
Valentine bana, mimi mwenyewe nimeamua nijipende.
Kwa nini wewe mwenyewe?
Nimeamua nijipende, maana nisubiri kupendwa, tutasubiri sana.
Ni kipi special ambacho unacho unaona ngoja ujipende wewe mwenyewe? Yaani watu wakifahamu kitu special kutoka kwa Witi, yani ana kitu gani?
Maswali magumu. Kitu special.
Ambacho unacho
Sasa sijui.
ambacho kinabeba yani sifa yako, thamani yako ya utu wako kama Witi.
Basi tuseme ni nafsi yangu.
Nafsi yako. Je, labda mfano akitokea kijana hapa akasema kwamba Witi anakuhitaji, unatamani kijana wa aina gani na mwenye sifa gani?
Hapo panakuwa pagumu ndugu yangu.
Kwa nini pagumu?
Nimefutika, nataka nipige picha.
Unajua kwa bahati mbaya Witi ameshindwa kuelezea kwa sababu yule ambaye alifariki alikuwa amebeba sifa zote, kwa hiyo bado hajaona mwingine ambaye anaweza kuja kufix ile nafasi. Sasa hebu tuambie labda vitu gani unapenda kutarajia kukutana navyo ama kuenjoy siku ya leo?
Yaani leo ni kuenjoy tu kama unavyosema kuenjoy. Furaha aina yoyote mimi naitarajia.
Unapo ujumbe gani kwa vijana ambao hawajaweza kuja kushiriki leo ama yani hawakuwa na mpango wa kushiriki?
Wamekosa vingi, itakapotokea nafasi nyingine basi wajitahidi wajiunge nasi.
Nikushukuru sana.
Karibuni.
Pana stylish Diana. Diana Mapendo.
Daima.
Mzima.
Mzima.
Nimekuwa na hii ni picnic yako, tuambie ni picnic yako ya ngapi kuja?
Picnic yangu ya pili.
Ya kwanza ilikuwa wapi?
Ya kwanza ilikuwa South Beach.
Kuna tofauti gani wa South Beach na ambao umeona hapa leo Sunrise Beach?
Utofauti nilioona hapa ni ngumu kuelezea, ila nimeona mazingira ni mazuri, ila ndo nimefika hapa ndo nakagua kagua ili baadaye nije kujua utofauti uko wapi.
Yeah. As a stylish. Natumai nyinyi pia mkiwa mna designia watu huwa mnaangalia pia na mazingira na location ambazo wanakuwa wanaenda kwa yale mavazi. Kwa jinsi ulivyoona mazingira ya Sunrise Beach yapoje kwa upande wako kama fursa, kama kijana, lakini pia kama mbunifu wa mavazi?
Mazingira yako vizuri. Ukiangalia kuna nguo ambazo huwa zinastahiki kulingana na maeneo. Unaweza ukavaa mfano kama nilivyovaa mimi. Hii nguo huwezi kusema utavaa kanisani, utavaa barabarani, hiyo inakuwa ni kama dhambi za fasheni. Lakini kwa nilivyovaa na ukiangalia mazingira kweli inaonyesha kama ni kacha inahitajika sehemu gani na sehemu gani, kwa hiyo hivyo.
Okay. Labda unataraji kitu gani kifanyike ama labda unatamani ukipate siku ya leo?
Kwanza kitu ninachotamani nipate ni cha kwanza, nimebadilisha mazingira. Cha pili, nimefurahi tumetoka kama vijana siku hii ya Valentine Day, maana wengine kama sisi tulikuwa tuna mitoko kabisa, ila namshukuru Mungu nimeweza kupata mitoko. Na cha tatu, ninajua nitapata marafiki wapya, nitajifunza vingi hivyo.
Sawa. Tunasema picnic in Valentine Day. Na safari tumeianza kanisani mpaka hapa tumefika, kidogo ni kipande. Mpaka sasa hivi ushampata Valentine wako?
Mpaka sasa hivi sijampata Valentine, wote ni Valentine wangu.
Sasa ukiambiwa uchague mmoja lakini awe jinsia tofauti na ya kwako, utamchagua nani katika vijana ambao wamekuja?
Iko kipengele. Iko ni kipengele.
Chagua tu, yani kuwa huru yoyote. Yani ambaye unaona anakuja katika akili yako, bwana nataka nichague fulani.
Yaani kwenye Valentine Day naweza kusema wa kumchagua. Kuna mtu yani nimezoeana naye, nasema naweza kusema nimetembea naye, nilijuana naye toka tumetoka, ilikuwaga ni Sadani, akawa rafiki yangu hivyo mpaka leo niko naye Francis.
Francis ni mtu umefahamiana naye.
Ndio.
Taja sifa moja nzuri sana ambayo inakuvutia kwa Francis.
Kwa Francis inayonivutia sana ni ukarimu. Unajua unapokuwa na rafiki pale endapo ukipata shida ni mwepesi kukusaidia. Ndio kitu kinachonivutia kwake. Maana ukimwambia una shida, kama anaweza anakusaidia, kama anaweza atakwambia subiri nini, lakini siku na siku anatokea anakusaidia.
Ni changamoto gani sana ambayo yuko nayo Francis, ama udhaifu gani alionao ambao unakukera sana?
Kwenye udhaifu sijajua, yani maana mimi ni rafiki yangu hivyo na hivyo, yani kwenye kusaidiana siwezi kusema eti mimi na Francis tunakaa tunapiga stories sijui nini. Hapana, mimi na Francis tutakaa tutapiga stories za maisha, labda nimekwama kitu fulani atanisaidia, ila kusema eti tumekaa sijui nini nini, ni rafiki yangu ambaye hata yani unaweza ukakuta tunakaa yani tunaweza kumaliza hata miezi mitatu hatujaongea, lakini tunapoonana tunakuwa, kwa hiyo hamna kitu kinanikera kwake.
Sawa, sasa Sawa, sasa ni changamoto gani? Yaani kitu gani ambacho ukiambiwa umbadilishe Francis utambadilisha?
Sijaona changamoto.
Chochote ambacho unatamani umbadilishe?
Hapana.
Au kwa yuko perfect.
Naona yuko perfect.
Ujumbe gani unampa katika siku ya Valentine?
Ujumbe nampatia ni adumishe upendo aliokuwepo nao, sio kwangu, yani kwa upendo aliokuwepo nao. Sasa sijajua kama ni kwangu au ni kwa watu wote, ila ni mtu wa watu, anacheka na kila mtu, anaga nini, yani ajitengi kwa vijana, ukimsalimia atakusalimia, hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Kushukuru sana Diana Stylish na endelea kufurahia.
Asante sana.
Francis, ujumbe wako uzingatie. Naam, tunaendelea kupata matukio mbalimbali na maoni mbalimbali ya vijana. Usikose, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa siku hii ya leo, Picnic in Valentine Day. Mnamuona huyo? Mnamuona huyo? Mnamuona huyo? Huyo anaitwa Vanessa Kimario, ni mmoja wa vijana na pia alishakuwa kiongozi. Namuona eh? Sasa tunataka tumuulize pa maswali machache tujue Valentine wake leo ni nani. V Naam, hapa tupo na Neisa. Moja kwa moja tunakuja kuzungumza naye machache juu ya mtoko huu maalum ambao tumeweza kuuandaa. Neisa, mambo vipi?
Poa.
Mapendo Naona nawe leo ukasema hii safari hutaki kuiacha, nayo lazima ushiriki.
Daima kwa vitendo. Ya, hii kitu sio ya kumisi jamani.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya ukasema uje bwana leo hii uiache, ukaacha majukumu yako? Maana tunajua uko busy sana, mambo ni mengi, lakini ukasema hata kwa dawa lazima nije.
Kilichonifanya mpaka nikajumuika kwenye hii safari ni kwamba tunahitaji kubadilisha mazingira, tupate exposure, tukutane na watu tofauti, tuwe wote kwa pamoja, tubadilishane mawazo. Unajua kila mtu yuko busy, lakini tunatofautiana, tunapitia mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo muda mwingine kukaa pamoja kama hivi, kupiga story, kushauriana, maana inasaidia, maana wengine wanafanya biashara, wengine ni wafanyakazi serikalini, wengine private, wengine wamejiajiri. Kwa hiyo tuko tofauti. Kwa hiyo ni hata kukutana, kuongea mawili matatu, mtu unakuwa unajifunza kitu.
Hii ni picnic yako ya ngapi kushiriki?
Kiukweli kutokana na ubizi wangu, hii ni picnic yangu ya pili.
Ya kwanza ilikuwa ni ipi ambayo ulishiriki?
Ya kwanza tulienda I think ni Pweza kama sikosei. No, South Beach.
So ya kwanza ilikuwa ni South Beach, ya pili ni leo Sunrise Beach Resort. Kuna tofauti gani kati ya South Beach na Sunrise?
Utofauti upo, mazingira yake yako tofauti sana, hata decoration yake ilivyo, the way wanapokea wageni. Actually wana good customer service, wako vizuri.
Unatarajia labda kukutana na kitu gani special au unatamani kitu gani upate special siku ya leo ili uone siku yako imeenda vizuri kabisa?
Just to enjoy.
Wanasema picnic in Valentine Day. Here's your Valentine.
Mimi vijana wangu wote ni my Valentine Day. Sina specific Valentine Day.
Sasa ukapewa option ya kuchagua mtu wako wa leo na awe jinsia tofauti na ya kwako, mimi awe mwanaume, katika vijana ambao tumekuja leo, utamchagua nani na kwa nini?
I say, mbona mtihani ni mgumu sana.
Ndio ujibu sasa.
Sasa mbona sasa siwajui vijana wote majina jamani?
Basi hata kwa kuelezea tu taswira yake, afu useme leo amevaa nguo gani.
Namchagua Eric.
Eric, kwa nini Eric?
Ninaona ni kijana ambaye ni mchangamfu, yuko charming, anashirikiana na watu. Yaani kijana ambaye anajishughulisha na kujichanganya na watu, yuko vizuri.
Kitu gani unakipenda hasa kwa Eric?
The way alivyo, jinsi ana communicate na watu, ushirikiano. Actually, unajua Perception ya mtu unaiona since siku ya kwanza, mnavyoongea, mnavyozungumza, mnavyojibizana, unajua kabisa huyu ni mtu wa watu na huyu sio mtu wa watu.
Ana changamoto gani ambayo Eric unaona huyu mtu natamani kumbadilisha?
Kwa kweli kwa changamoto sijui, kwa sababu sio mtu ambaye niko naye karibu sana. Hapana. Ni tu tunakutana kanisani, tunasalimiana, safari kama hivi tunakuwa pamoja, nini tuna enjoy, tunafurahi hivyo.
Ujumbe gani unampa Eric kwa siku ya leo, ama neno gani unaompa special ili ajue kwamba hakika kweli umemchagua wewe siku ya leo special kwake?
Hamna special zaidi ya yeye ni kijana, aendelee kupambana, mapambano ni makali. Kwa hivyo
Eric, ujumbe wako huu, pambana, mapambano ni makali, neno kutoka kwa Nesta. Enjoy.
Asante.
Asante sana. Hapa tupo na mmoja wa vijana ambaye tumekuja naye picnic. Hebu niambie Valentine wako hapo, ukiambiwa uchague hapa beach unamchagua nani?
Yule baba pale nimempenda.
Ha, yule mzungu? Kwa nini mzungu?
Nawapenda. Wako romantic.
Misosi kabisa.
Wako romantic, yeah.
Tumfuate?
Tumfuate.
Twende. Kijana hapa anasema anamtaka mzungu. Hapa tunamfuata kwenda kumtafutia mzungu. Anataka kamtongoze mzungu, anataka aende Ulaya. Aachane na Waafrika. Waafrika wameshamchosha, Watanzania wamemchosha, hawana upendo na yeye. Picnic hii amesema hatoki mtu, anamtaka mzungu yule. Sasa je, tutafanikiwa? Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Unamfuata kweli? Unamfuata kweli? Msalimie tu. Wewe. Viatu vyangu mwenyewe nimeacha kule. Wewe mimi na wewe. Hello. Hello.
Mambo.
Safi kabisa.
Kwema, kwema kabisa.
Safi. Unaongea Kiswahili vizuri kabisa.
Ah, kidogo kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. I'm Joseph.
Ah, jina langu ni Mike.
Mike.
Mimi jina langu Veronica.
Naam, tumefurahi kukufahamu.
Happy Valentine's Day.
Hey, and you too, happy Valentine.
Thank you, the same to you.
Yeah. I'm not, I know that guy.
Tumekuona pale.
Hey, I'm not going to be on internet, eh?
No. We just want to take a photo for the kumbukumbu between us.
Yeah.
We are the youth from Mongo la Ndege Parish, Mtakatifu Clara, in Ukonga Division.
Haya.
So in Ukonga, Dar es Salaam.
Congolese. Haya, Ukonga.
Yes. So huwa tunaandaa mitoko kama hii siku ya Valentine na tumekuja leo ili
Huh? Haya, pole, English, English, English.
so we come in Sunrise Beach for the aim to enjoy.
Yes, me too.
Okay.
With my wife.
Where?
Who is she?
Kipepeo.
Kipepeo.
Yeah.
Oh.
I'm just going to drink some beers here.
Oh.
Enjoying.
Okay.
I'm a poor Musungu, so I need to buy half price.
Buy what?
Half price here.
Where?
Here, instead of Kipepeo.
Okay. Thank you for your company. I wish you a very good day.
Asante sana.
Asante. Tumemaliza.
Naam, moja kwa moja tupo pia na kijana mwingine hapa ambaye ameweza kuja katika safari hii ya Picnic in Valentine Day. Mapendo, tungependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Daima kwa vitendo. Kwa majina naitwa Maria Floriani.
Maria Florian, hii ni picnic yako ya ngapi kuja?
Ya pili.
Ya kwanza ilikuwa ni wapi?
Hapa hapa Sunrise.
Haya, mwaka jana. Utofauti wa mwaka jana na mwaka huu unaona ni kitu gani?
Kwa mimi bado sijatembea tembea sana, ila naona kama kuna mabadiliko hivi.
Labda ni kitu gani ambacho unatamani ukipate ama ni kiongezeke ambacho mwaka jana ulikikosa?
Kama hivyo nimepata marafiki wengine wapya, wengine nilikuwa siwajui na wafahamu hivyo yani. Naona mwaka huu tumekuja wengi kuliko mwaka jana.
Sasa ukiambiwa labda upate nafasi ya kumchagua Valentine wako siku ya leo katika vijana ambao waliokuja ambao ni jinsia tofauti na ya kwako, utamchagua kijana gani?
Yoyote tu.
Ah, sasa ndio umepata nafasi ya kumchagua, wewe mchague.
Misoso.
Misoso. Kwa nini Misoso?
Basi tu nimeamua kumchagua yeye.
Kipi kinakuvutia sana kwa Misoso?
Cha kwanza mcheshi. Cha pili ni mchangamfu, anapenda kuongea na kila mtu, anapenda kucheka na kila mtu. Yaani ni kijana ambaye anapendwa na watu wengi yani.
Na wewe ukataka kuwa mmoja katika hao wanaowapenda. Ni kitu gani cha tofauti ambacho, yani ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti kama hivyo umefurahiwa nacho, lakini changamoto gani ambayo yupo nayo Misoso au udhaifu gani alionao ambao ukipewa nafasi ya kumrekebisha utamrekebisha?
Kwa mimi hapa binafsi naona hana udhaifu wowote. Sijajua kwa upande wa wenzangu wengine, ila kwangu mimi naona yupo sawa.
Alishawahi kukukera labda kwa jambo lolote?
Hapana, hajawahi.
Ushauri nini, neno gani sasa unampa siku ya leo, neno la ujumbe wa pongezi siku ya leo?
Nampenda sana.
Misoso, unapendwa sana. Ujumbe wako uzingatie siku ya leo. Endelea kufurahia Picnic in Valentine Day.
Sawa.
Baby, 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 baby.